Tunaona idadi kubwa ya ajali zinazohusisha vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 29. Ajali hizi nyingi zinasababishwa na uendeshaji holela, mwendo kasi na ukosefu wa uelewa kuhusu sheria za usalama barabarani. Kabla hatujafika mbali, kwanza tujikumbushe baadhi ya wasanii waliofariki katika ajali za barabarani.
Nikifa leo ama kesho, ni wengi watalia.
Kamata mwizi man. Kiraka nataka napata napata na choma na chupa na ruka.
Roho zao zipumzike pema peponi. Amen. Sasa tuendelee na Lenzi. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, wakati akiwasilisha makadirio na matumizi ya bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2024/25 bungeni, ametoa takwimu za ajali za vyombo vya moto nchini Tanzania kwa ujumla wake.
Katika kipindi cha miaka 5, yani kutokea mwaka 2019 hadi 2024, ajali za barabarani ni 10,093, ambapo vimetugharimu vifo 7,639 na majeruhi 12,663, na miongoni mwao wamepata ulemavu wa kudumu.
Hizi ni takwimu za nchi nzima katika maeneo mtambuka yanayohusisha ajali za vyombo vya moto, lakini kwa leo Lenzi tuangazie zaidi ajali hizi ambazo zinawahusisha vijana, ambazo maisha ya vijana yanapotea au kuathiriwa sana. Leo tunachunguza sababu, madhara na suluhisho ya tatizo hili ambalo linazidi kuongezeka. Exaudi Mtei nikaona nianze na mtangazaji huyu maarufu wa runinga kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tony Albert, wengi tukimfahamu kama TBY 360. Yeye aliwahi pia kupata ajali. Anafikiri nini kinasababisha vijana wengi kuhusika na ajali za barabarani?
Vijana wengi sana wanaendesha magari wakiwa under the influence of alcohol. Wengine ndo kama hivyo tunasema kutaka sifa, unajua. Wengine ndo leseni zao za kwanza, unakuta ndo kwanza mtu kapata leseni yake, lakini anataka kuonekana yeye mzoefu. Wengine ni ile pia pressure tu, kwa sababu ameona mwenzie labda ambaye ni mzoefu anakimbiza gari na yeye anataka kukimbiza gari.
Samahani sana kwa kukumbusha majanga haya ya barabarani, lakini tunataka kufahamu chanzo cha ajali yako ilikuwa ni nini? Au na wewe ni kama hao vijana wengine waliokuwa na leseni ambayo haijazidi mwaka mmoja, lakini wanataka kukimbiza magari yao kama Lewis Hamilton wa Formula 1.
Experience ya ajali yangu, by the way, kwa watu ambao labda hawakuwahi kujua au kufuatilia, ilikuwa ni ajali kubwa sana, na ni ajali ambayo magari mawili yalinifuata upande ambao nilikuwepo mimi. Mimi nilikuwa kwenye right side na nilikuwa naelekea mjini, natokea maeneo ya Bamaga naelekea mjini, lakini yale magari mawili yalihama na yakanifuata mimi kwenye right side yangu na kunigonga.
Taasisi mbalimbali kama vile jeshi la polisi na wao wana takwimu na kukazia sababu alizosema Tibwai, na hapa ulevi ukitajwa tena.
Katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Mei mwaka huu wa 2024, madereva 21 walevi katika kipindi hiki wamefikishwa mahakamani na wengine walitozwa faini za papo kwa hapo.
Lakini kuna wale wanaohusika na kuwafunza madereva hawa ambao pia wanaweza wasikwepe kikombe hiki cha lawama kwa kutoa wahitimu ambao hawajakidhi viwango, kwani wao wenyewe wanasemaje?
Mimi kama mimi nahakikisha yule anaenda amesoma vizuri na akafuata sheria vizuri, lakini akifika kule wana zile tabia ambazo sio smart, kwamba hawana uvumilivu, wanapuuza, wanadharau. Mwingine anaweza akadharau traffic light kwamba hii ni red light, it's very dangerous, lakini mtu anapita na taa. Mwingine anaona kabisa imewaka njano kwamba jiandae kusimama, lakini anapita nayo na uwezekano wa kusimama anao. Na tunajua kwenye road junction lazima uje slow. Ina maana kama ulishindwa maana ulikuwa speed. Unaona? Kwa sasa sisi kama wakufunzi sisi tunajitahidi kuwapa haya mambo yote, theory na practical. Lakini wao wakifika kule ndo wanabadilika.
Lakini vijana wengi wanajishughulisha na biashara ya usafirishaji hasa kwa kutumia bodaboda. Hawa boda pia wanahusika na ajali nyingi, na inasemekana wakifikishwa Moi, wengi wao hukatwa sehemu za viungo vyao vinapopata madhara baada ya ajali kutokea, haswa miguuni. Mwanalenzi mwenzangu Mariam Shaban akaisogeza lenzi yake hadi kitengo cha utafiti Muhimbili Orthopedic Institute, yani MOI, na kukutana na mkuu wa kitengo hicho Dr. Joel Bwenelo.
Kwanza wagonjwa wanaokatwa miguu sio wengi kiasi hicho mpaka ikafika kiwango cha kusema hivyo, lakini haya ni maneno ambayo yamezalishwa tu vijiweni, na hakuna daktari yoyote, nesi yoyote, tabibu yoyote ambaye anaweza akakata kiungo cha mtu bila sababu ya msingi. Na kwa wagonjwa wanaokatwa miguu kweli wapo. Mtu anaweza akakatwa mguu kama mtu ameanguka na pikipiki afu mguu nusu yake ikabaki barabarani, au ikaja inaning'inia ngozi, au amekanyagwa, amekatika mishipa ya fahamu, amekatika mishipa ya damu, amekatika nyama, amekatika mifupa. Huo ni mguu ambao huwezi kuulipea hata ufanyeje. Kwa hiyo, na hakuna mtu yoyote anaweza akakatwa mguu bila kuambiwa na yeye kuruhusu. Asiporuhusu hawezi kukatwa.
Pale mkoani Kilimanjaro, Johnson Jabiri ametukutanisha na Gaspar Kwayu, dereva mwenye uzoefu wa takriban miaka 12 barabarani bila ya kupata ajali. Yeye anafikiri nini kinasababisha ajali hizi?
Kwa mara nyingine ninavyoona, sababu mimi umri umeenda kidogo, tunakimbilia kwenye miaka 60, utakuta vijana miaka 28, 30, wengine wanatumia madawa, kwa mfano hizi mirungi, hizi pombe, nazo zinachangia sana kwenye ajali. Ushauri tunatoa, kuna wengine wanakuelewa, kuna wengine hawezi kuelewa na waitikia tu, ila kwenye moyo wake anaweza kujua. Unajua mtu, kila mtu anajua uendeshaji wake. Utakuja mwingine usiku, mchana anajitoa ufahamu. Mwingine anataka kujua kwamba gari yake kwenda kumwandisha mwenzake, gari yangu inakimbia sana, gari yangu ina power zaidi. Sasa kwa hiyo mwingine anaweza kushikia ushauri akakuelewa, mwingine asikuelewi. Kwa hiyo ndio maisha ya binadamu anavyojua.
Vita dhidi ya ajali za barabarani Tanzania inaendelea, lakini kwa juhudi za pamoja tunaweza kufanya tofauti. Tushirikiane kuhakikisha barabara zetu ni salama kwa kila mtu, haswa vijana wetu,